Wetu Duncan Khaemba yuko katika eneo bunge la Gem. Khaemba, hapo awali tulikuwa tumekuona katika sehemu fulani, katika shule fulani ambapo wananchi walikuwa wamemuua mbwa na kumfungia katika ama ule mzoga wake wakaufunga katika lile lango la hiyo shule. Je, hilo jambo linamaanisha nini kwa wale ambao wanakaa huko?
Mashirima, bado najaribu kutafuta undani wa kisanga hicho ambacho tulishuhudia katika shule ya Karapul ambako ni mita chache tu kutoka mji wa Siaya. Manake lazima kuwe na ishara kumuua mbwa na kumtundika kwenye lango na kumvalisha kofia, japo kofia ni ya Jubilee ndio, lakini pengine ishara ya kumuua mbwa na kumbandika pale. Na unaona kwamba tulikuwa tumeanza kufanya mahojiano kabla ya ghafla bin vu maafisa wa polisi kutokea, kisha tukaambatana nao sako kwa bako kuona mbele yapi yangelijiri. Lakini nitajaribu tu kuzungumza na wale ambao kidogo wakongwe ama wale ambao wana miaka ambayo unaweza sema ni mzee anaelewa tamaduni. Manake wengi ambao tulikuwa nao pale barabarani ni vijana barubaru ambao pengine huenda walishika tu mbwa wenyewe wakamuua kisha wakambandika pale. Lakini pengine ukipata wazee huenda watatupatia, watuambie manake ni nini, na pengine watasema huenda matambiko yatafanywa ama kisa na maana haswa ni yapi yaliweza kupelekea. Lakini ndio baadhi tu ya sarakasi ambazo tumeweza kushuhudia katika maeneo ama maeneo bunge katika jimbo la Siaya, na tutaendelea tu kuwakumbusha kwamba hili ndilo jimbo anakotoka Raila Odinga, ndilo jimbo anakotoka James Orengo, ndilo jimbo analotoka Opiyo Wandayi, ambao kidogo unaweza sema ni wanasiasa ambao kumradi, lakini unaweza sema wanasiasa vichwa ngumu, yani wale ambao unaweza kuwaita radicals. Lakini kuna wale wengine ambao vile vile tumewaona, kuna Elisha Odhiambo, kuna Samuel Atandi ambao vile vile ni chipukizi, lakini msimamo yao pia ni ile. Kwa hivyo unaweza sema pengine ni eneo la Siaya kitovu cha vigogo wa kisiasa ambao unaweza sema ni wanasiasa wenye misimamo mikali mikali. Hapa sasa tuko katika eneo bunge la Gem. Kumbuka tumeweza kuchungulia katika maeneo bunge ya Bondo, maeneo bunge ya Rarieda, Alego Usonga, na sasa tumeweza kupita Ugunja ambako anawakilisha Opiyo Wandayi, na ni eneo bunge la Ugenya tu ambalo huenda muda iwapo hautaweza kutukimbiza sana tutaweza kufika pale, lakini hili ni eneo bunge la tano ambalo vile vile tutaweza tu kuthibitisha kwamba hamna chochote ambacho kinaendelea. Lakini nitaweza tu kuzungumza na mbunge wa eneo hili Elisha Odhiambo. Kwanza mwenzangu Mashirima anauliza, tumeona katika shule ya msingi ya Karapul mbwa ameuawa, amebandikwa kwenye lango. Je, maana ya kumuua mbwa na kumweka pale ina maana yoyote ama pengine kuna madhambi ambayo masuala haya yatakuwa ametekeleza?
I think ni kuonyesha ya kwamba wananchi wa Karapul hawataki maneno ya kura tena. Hiyo kwa kamila ya Kijaluo ni kusema hawataki kupiga kura tena, liwe liwalo, hawataki kupiga kura. But let me say in English, I think it's a demonstration that the people of Alego, they don't want to vote in English. Yeah. I want to say that democracy is a government for the people, of the people, and by the people. And when you see what the people have done, is a testimony that this is what they believe in. Yeah.
When we look at this is our stop number 5 in the constituencies that constitute Siaya County. In Gem, the same problem, the same scenario, no voting taking place, presiding officers not there exactly. Could you just tell us what exactly? But you will hold your thought there. We understand IEBC Chair Wafula Chebukati is making an address. Kwa hivyo Mashirima, kwanza narejea kwako kisha tutaendelea na mahojiano haya.